Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Islaah Islamic TV, na karibu katika kipindi na mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo tumekuwa tukifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na fahamu kwamba ubuheri wa afya, kama utakuwa na changamoto ya kiafya, basi inawezekana ndo kipindi chako unastahili kukipitia, lakini usiache kujishughulisha kwa kufuata taratibu za maelekezo ya madaktari, na unaweza pia ukawa sehemu ya kufika Islaah Islamic Foundation, kituo cha dua kilichopo hapa Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, kwa ajili ya kupata huduma ya matibabu kwa njia ya tiba mbadala, kutokana na namna ambavyo taasisi hii imekuwa ikijishughulisha na masuala hayo. Lakini pamoja na uwepo wa tiba mbadala, taasisi hii pia imekuwa ikishughulika na masuala ya dua, ambapo tunafahamu kwamba kuna mashehe waliobobea katika dua na visomo vya ruqya ya kisheria hapa hapa Islaah Islamic Dua Center jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba. Karibu nikukaribishe wewe ambaye una changamoto ya kiafya, lakini pia inawezekana una changamoto mbalimbali za hapa na pale zinazohusiana na masuala ya nuksi, mikosi, mabalaa katika mwili, lakini pia vijicho na husda. Wakati mwingine unaweza ukawa unasibiwa na hali hiyo, basi unaweza kufika hapa kwa ajili ya kupata huduma hiyo ya tiba. Ni kualike kwa mkunjufu kabisa ndani ya kipindi chetu, na kipindi hiki ni kuhakikishie kwamba nguvu kubwa kabisa tutakuwa tukiipata hapa kuanzia sasa na kuendelea mbele kupitia Mau Mushamas, maji ambayo hakika yamekuwa na matokeo chanya na yanafanya vizuri sana katika maeneo mbalimbali ambapo maji haya yameweza kuwafikia Watanzania. Tunafahamu awali watu wa Dodoma walipata nafasi hii, lakini pia hata nje ya nchi pia tulisafiri mpaka kule Lodwar, Kakuma, kaunti ya Turkana nchini Kenya. Maji ya Mau Mushamas yalifanya kazi kubwa kabisa. Wewe mkazi wa Dar es Salaam, fursa na nafasi iko wazi kwako sasa, ni fursa imekufikia. Unaweza kuyapata Mau Mushamas kituoni Islaah Islamic Dua Center, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba. Maji haya yana simulizi ndefu sana, nikitamani kukuambia, lakini wakati mwingine muda hautotosheleza. Nikwambie tu kwamba njoo Islaah Islamic Foundation, hasa hapa kituo cha dua cha Islaah Islamic Dua Center Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba nambari 3 ndipo kituo kinapatikana, na maji haya ya Mau Mushamas kwa watu wa Dar es Salaam walikuwa wakiyahitaji na wakiyaulizia mara nyingi, yanapatikana hapa kwa gharama ndogo kabisa. Niko na Alhaji Dr. Sulle, mkurugenzi wa taasisi ya Islaah Islamic Foundation na mhadhiri wa kimataifa wa dini ya Kiislamu. Tuko katika kumi la mwisho hili, kumi la tatu la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hakuna shaka tutakwenda kupata kufahamu yale yaliyomo ndani ya kumi la tatu la mwezi mtukufu wa Ramadhan baada ya kuyatazama makumi mawili, hasa kumi la kwanza na kumi la pili. Kumi la tatu lina jambo gani? Alhaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naamini ubuheri wa afya.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, kila kitu kinakwenda sawa.
Naam.
Ramadhani inakwisha
Ramadhani inakwisha kwa sababu kumi la tatu na mara nyingi huwa linakimbia sana hili.
na fadhila nyingi ziko katika kumi hili la mwisho.
Naam.
Fadhila nyingi ziko katika hili kumi la mwisho. Ni vizuri watu wakaona umuhimu wa kujipinda katika ibadati ili kuhakikisha kwamba kumi hili la mwisho tunafaidika nalo na tunaimaliza Ramadhani hali ya kuwa tumepata mtaji mkubwa wa thawabu.
Naam. Kwenye makumi haya matatu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yana tafsiri yake, si ndio?
Ndio?
Kama ambavyo tuliangalia kumi la kwanza, kumi la pili na hili kumi la tatu.
Naam.
Kabla ya kwenda kutuambia hizo tafsiri, kutukumbusha yale makumi mawili ya la kwanza na la pili na hili sasa kumi la tatu, natamani nifahamu kwamba unawezaje kuizungumzia Ramadhan kwa ujumla tangu imeanza. Bahati nzuri umekuwa ukisafiri na kwenda katika maeneo tofauti tofauti, namna ambavyo watu wanajibidisha hasa katika kujumuika pamoja na Waislamu wengine, waumini ambao wanaamini kufunga saum ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tumeamrishwa tufanye hivyo.
Kwa Kwanza nimejifunza mengi katika maeneo tofauti tulopita, lakini pia ningependa leo kwa kifupi sana kuna vitu niviguse katika saumu kama sehemu ya faida kwa wafungaji. Inawezekana mazungumzo yetu haya yakamsaidia yule ambaye pengine katika kipindi chote anafunga kuna faida ambazo hakuwa anazitambua na umuhimu hasa wa Ramadhani na utaratibu wa Ramadhani. Na hapa nataka kuzungumzia mwongozo wa funga ya Ramadhani kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna.
Ndio.
Mwongozo wa funga ya Ramadhani kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna.
Sunna.
Kama tulivyosema, nguzo za ibada ya somo ziko mbili, ambayo ya kwanza ni nia na ya pili ni kujizuia.
Ndio.
Nafikiri tulilifundisha hili.
Tulisema na ulifundisha mwanzoni kabisa
Nikasema hizi ndio nguzo muhimu katika funga, yani mfungaji lazima ajue nguzo za funga.
kwamba ziko mbili.
Tukasema nguzo ziko mbili, ya kwanza ni nia, lakini ya pili tukasema ni kujizuia kula, kunywa, kuingiliwa pamoja na kuingilia tangu kuchomoza kwa alfajiri, amini tangu kuzama kwa jua, amini kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua.
Kuchomoza na mpaka kuzama.
Lakini pamoja na nguzo hizo mbili za funga, funga pia ina masharti. Nguzo ziko mbili, lakini kuna sharti.
Ila kuna sharti
Sharti za funga ziko nne, nazo ni kama ifuatazo.
ambazo ni
Ya kwanza, kufunga lazima mfungaji awe Muislamu. Hili ndo sharti la kwanza. Manake nje ya Muislamu hawajibiki kufunga saumu. Hivyo basi asiyekuwa Muislamu hawajibiki kufunga saumu, kwa sababu hata akifunga saumu yake haitakuwa na malipo mbele ya Mwenyezi Mungu.
sawa.
Na sharti la pili, lazima awe barehe.
Oh.
Awe barehe.
Ndio maana wakati mwingine watu unaambiwa, wakati tuko wadogo na hata sasa hivi pia unaambiwa kwamba anafunga, unakuta bado hajafika kwenye hiyo level ya bare. Anakuambia anawafungia wazazi wake.
Hiyo ni story za mtaani, lakini kimsingi ni kwamba funga ya saumu, sharti moja ya masharti manne ya funga ya saumu ni lazima mfungaji awe barehe.
Au ni nini? Bare.
Kwanza awe Muislamu, lakini la pili awe barehe. Barehe manake matured, yani awe amekomaa, kwa maana ameingia umri wa kuandikia dhambi na kuandikiwa thawabu.
Macho ya thawabu ya
Kutokana na hali hiyo, hii inamaanisha kwamba lazima awe amekomaa kiumri, kwa maana ya msichana awe amevunja ungo na mtoto wa kiume lazima awe amebarehe, yani ameshakuwa matured, amekuwa mkubwa. Japokuwa watoto walio chini ya umri wa barehe, kwa maana miaka 9, 8, 7, ni sunna kuanza kuwafundisha kufunga.
kufunga.
Kwa hiyo atakuwa anafunga leo, kesho anakula, anafunga siku tatu, siku moja anakula. Huyu hawajibiki, bali unampa mazoezi kuizoea ibada ya saumu.
Mazoezi
Na sharti la tatu, na hapo kwenye ibada ya kufunga ni kuanzia miaka 7. Mtu asimfungishe mtoto chini ya miaka 7. Yaani mazoezi ya kufunga yaanzie kuanzia miaka 7.
kuanzia miaka 7.
6 unaweza ukamjaribu hata nusu siku, lakini hasa kuanzia miaka 7. Sharti la tatu ni kuwa na akili timamu. Yaani mtu anatakiwa awe na akili timamu.
Timamu.
Hivyo si wajibu wa mtu mwenda wazimu kufunga. Yaani mtu mwenda wazimu hawezi kufunga, au mtu aliyepotelewa na fahamu hawezi kufunga, kwa sababu sheria haimkubali, haikubali mtu ambaye mwenda wazimu amepotelewa na fahamu kufunga. Lakini asiwe kapotezewa fahamu kapoteza fahamu kwa makusudi, ima kwa ulevi, ima kwa bangi na kadhalika. Hapa nazungumzia yule mtu ambaye kapata tatizo akapoteza fahamu, ima kwa kuchanganyikiwa ama akawa, lakini kapoteza fahamu, lakini isiwe kutokana na sababu za vitu vinavyoathiri mwili wake, kwa maana ya vilevi na vitu vingine.
Naam.
Hii sheria haitamruhusu na huyu hatoruhusiwa kula. Hiyo ni sababu, au tunaweza tukasema ni Ni sharti la tatu. Sharti la nne, awe na uwezo wa kufunga wa kiafya. Yaani unaweza kuwa mtu mzima, unaweza kuwa Muislamu, lakini ikiwa si afya yako si njema, unaumwa, labda una maradhi ya kuchoma sindano kila siku, unahitaji nutrition kula, sheria haikulazimishi kufunga.
Ndio. Okay.
Badala yake, kama maradhi ni ya muda, kama maradhi ni ya muda, utafungua muda ule, utajitibu, kisha zile siku utazilipa baada ya Ramadhani.
Ni ya muda.
Ikiwa maradhi yako si ya muda, ni ya muda mrefu, na pengine umri, inaweza kuwa umri wako mkubwa, hali yako sasa ushakuwa mzee, huwezi tena kufunga, huyu anawajibika kulipa kibaba.
Kwamba hiyo ni hali yako sasa ya kawaida.
Anawajibika kulipa kibaba.
Kibaba ni nini?
Kibaba ni kama robo tatu kilo ya mchele au ngano katika vyakula vinavyoliwa maeneo husika. Huyu ndio atalipa kiwango hiki.
Na analipa kila siku mpaka Ramadhani iishe au?
Manake atalipa siku zote ambazo atadaiwa, kama ni siku 29 ama 30, atalipa vibaba kufidia ile funga yake, kama maradhi yake hayatopona. Kama maradhi yake ni ya muda, labda mwanamke kaingia kwenye nifasi na kusudia damu ya uzazi, ama kaingia katika haidhi, damu ile ya kawaida ya kina mama ya kila mwezi.
Yeah.
Huyu sasa mwanamke huyu yeye atakula kipindi kile na atalazimika kusubiri, akimaliza ada yake atafunga tena, atazilipa zile siku baada ya Ramadhani.
Okay. Baada ya Ramadhani sasa.
Na hapa kuna kitu imesuniwa, imeelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Labda mwanamke ameshinda vizuri, imefika saa 7 mpata hedhi au saa 8, basi atajizuilia kula mpaka afturu, lakini ile siku hatakuwa amefunga.
Ah. Okay.
Atajizuilia tu kula mpaka atakapofuturu kama hali inamruhusu, ila ile siku hatofunga, atalazimika kuwa anailipa kwa kadiri sheria itakavyomtaka.
Kwa amefunga.
Kwa zile siku zake za kumaliza ada yake ya mwezi ndio atakwenda kumaliza. Kwa hiyo kanuni ni hizo, na kama tulivyosema mwanzo, nguzo za funga ziko mbili, ambayo ya kwanza ni kuweka nia na ya pili ni kujizuia kupata kufungua kinywa au kula kwanza tangu kuchomozwa kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua.
Ya pili ni kuzuia mpaka kuzama. Na nataka nifahamu kidogo hapo kwenye kutoa kile kibaba ambacho tunakisema. Na chenyewe unatoa kwa mtu yoyote tu hata kama ana uwezo au lazima ukatoe sehemu fulani?
Maskini, maskini, maskini. Kibaba kile kinapelekwa kwa maskini, watu wasio na uwezo. Siku zote sadaka lilfukarai wal masakin. Sadaka Mwenyezi Mungu ameiweka kwa mafukara na maskini. Na kuna tofauti ya fukara na maskini.
Na maskini.
Fukara ni yule ambaye hajui mlo wa sasa wala wa baadaye. Maskini yule anayejua mlo wa sasa lakini wa baadaye hajui.
Okay.
Kwa hiyo watu wengine wanasema maskini mtu hana viungo. Maskini katika hukumu ya Kiislamu ni yule ambaye ana uhakika wa kula sasa, anaweza kupata mlo wake wa muda ule alionao, lakini hana kiburi wala jeuri ya kupata mlo wa baadaye. Manake akifanikiwa kunywa uji asubuhi, hana uhakika na mchana.
Okay. Kama mchana atakuwa
Akipata chochote mchana, miogo na magimbi, hana uhakika tena na chakula cha jioni.
chajio.
Hiyo ndiyo ambayo sheria inataka hicho kibaba mtu apewe.
Okay, sawa sawa. Na mtazamaji, Alhaji Dr. Sulle hapa amejaribu kugusia vizuri kabisa na kuelezea juu ya kwa zile tunasema taratibu za saumu yenyewe, lakini pia taratibu za funga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, akielezea kuhusiana na hizo nguzo za saumu ikiwemo hiyo ambayo ameitaja ya kwanza ya nia, lakini pia ya kujizuia kula, kuingiliwa mpaka muda ambao umeruhusiwa, kwa maana ya kuchomoza kwa jua kwa kipindi ambacho chote hicho mchana wote mpaka jua likizama. Baada ya hapo, kwa kisheria wale ambao wameruhusiwa sasa unaweza kula, Unaweza kuingilia au kuingiliwa, si ndio?
Ndio, ndio.
Sawa.
Na kuna kitu kidogo nataka nikiongeze. Siku ile nilitoa maelezo lakini yalikuwa yanahitaji ufafanuzi kidogo, na kuna mahali sikupaweka sawa sana katika kueleza, nataka leo nipaeleze vizuri.
Ndio.
Watu wengi hawajui ni vitu gani vinavyofunguza. Yaani ukifanya nini ndo unakuwa umefungua.
Unakuwa umefungua.
Hii ni somo muhimu sana, kila mtu anatakiwa ajue, ili hapa sasa achukue tahadhari kwa siku zilizobaki, lakini pia ajitahidi kuona zile ambazo pengine alifanya kwa kutokujua, ajue kwamba alijifunguza.
Kwa hizi zilizobaki ndio.
Vitu vyenye kufunguza saumu ni kama ifuatavyo. Cha kwanza ni kula chakula au kula manake. Cha pili ni kunywa, na hivi vinakuwa kufunguza kwa sharti tu umekula au kunywa kwa makusudi.
Kwa bahati mbaya inaruhusiwa, na bahati mbaya mtu anajuaje kama kusahau?
Maana kusahau. Unaweza ukaamka asubuhi ukasahau kama umefunga.
Kavuta chupa ya chai
Unaweza ukatembea mahala ukakutana na chakula ukasahau kuwa ni mwezi wa kufunga, ukajikuta umekula tonge moja, mbili, tatu, tano, hata 10, alafu unakumbuka nimefunga. Unatakiwa kile ulicho mdomoni ambacho hujakimeza utakitema, utasukutua na saumu yako itaendelea.
Kwenye 10 hapo. Hapo daktari, 10 nyingi.
Ndio hukumu ya kusahau imekuja hivyo, haijalishi umekula kwa kiasi gani.
Umesahau muda wote.
Hukumu ya kusahau imekuja hivyo.
Ya, bali kikubwa tu kwamba uwe kweli umesahau.
Mwenyezi Mungu anataka kuonesha kwamba kusahau kupo na anajali dharura ya kusahau. Na miongoni mwa dharura za kusahau sio kufunga tu. Kusahau ni dharura inakubalika hata kwenye swala. Yaani ukisahau swala huhukumiwi kwa kuacha swala, isipokuwa ikatokea umekumbuka sasa, mimi sijasali ya dhuhuri, basi sheria inakutaka usali.
Sija swala Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo kula kwa makusudi ni tatizo. Na la pili ni kufika kitu kile unachokula au chenye umbo tumboni. Yaani kile kitu unachoweza kukitumia ima kwa pua ama kwa mdomo, lakini kiwe na umbo na kifike tumboni.
Kama nini?
Vitu vyenye umbo inaweza kuwa maji, inaweza kuwa chakula, kijiti sikina umbo, ukatafuna vijiti ukaamua kumeza, karanga. Hivyo ni vitu vyenye umbo. Hapa nazungumzia kitu ambacho kikiona hiki ni kina umbo, ukaamua kukiingiza mdomoni ama ukakipitishia tumboni au kikapitia masikioni au kikapitia katika tupu ya mbele au kikapitia katika tupu ya nyuma, basi hivyo vyote tayari unaweza kuwa umejifunguza. Ama upepo au vumbi vikakuingia mwilini pasina kukusudia, basi hivyo haikui umejifunguza.
Upepo au vumbi.
Unatembea unajua unaweza ukawa unapita sehemu vumbi likakupiga kaingia puani, au hujafungua. Au mvuke, mvuke moshi ukapita mahala kuna moshi ukaunusa ule moshi.
Yeah.
Umoshi wa kawaida hauwezi kukufungua.
Kukupunguza.
Maanake hapa tunazungumzia mvuke, huo hauwezi kukufungua. Hata AC, upepo wa AC hauwezi kukufunguza. Kumeza mate hakuwezi kukufunguza.
Maana hapo daktari, hapo uzungumzia AC hapo Dar es Salaam kwa mfano hapa joto lake kali, ukitoka nje mtu anaona kwa nikimbilie kwenye AC kidogo, nikipigwa kile AC kile na kama vile umepata unyevunyevu.
Sasa hiyo haikufungulishi na haina shida.
Yeah, haina shida. Maana director watu anashinda kwenye AC, ndio nilikuwa nataka nimsemee kidogo.
Lakini pia wanasema
Anashinda kwenye AC muda mwingi sasa asije akawa anafungua kumbe hajui. Sawa, hilo limeeleweka.
lakini pia kuchoma sindano kama unaumwa.
Yeah.
Wanachuoni hapo wamehitalafiana. Kule nilisema ukitundikiwa sindano ama drip inaweza kukufunguza, drip inaweza kupunguza.
Drip.
Lakini kuna baadhi ya wanachuoni wanasema ikatokea labda una homa ukachoma sindano, hapo wamehitalafiana wanachuoni. Kuna wanaosema kuchoma sindano na ukawekewa dawa, hiyo haikufunguzi. Na kuna wanaosema ukiwekewa dawa Unafungua.
Hiyo
Sasa wamehitalafiana hapa wanachuoni katika jambo hili.
Okay.
Lakini pia jingine, kuchomwa sindano ukatia dawa, baadhi ya wanachuoni wameviweka katika kundi la karaha. Haiko funguzi, lakini ni karaha, unaikarahisha ile nafsi yako na saumu yako.
Karaha.
Lakini sindano ya lishe, yani unachomwa sindano ya energy ili uongeze nguvu, kwa sababu umechoka sana, alafu kasema mimi nachoma sindano bwana, nijiongezee nguvu.
Yeah. Kidogo nguvu ya glucose nini. Yeah.
Hiyo unakuwa umejifunguza. Kuvuta sigara umejifunguza. Kunusa tumbaku ama ugoro umejifunguza.
Lakini sasa hapo kwenye kuvuta sigara hapo labda kwa sababu inakuwa makusudi, sio? Kwa sababu kuna ile ulizungumza mwanzoni pale kwenye ule moshi, umepita kwenye eneo na moshi mwingi, alafu umepita katikati ule moshi umeuvuta.
Hiyo sasa ni dharura, hiyo haufungui. Lakini ukaamua mwenyewe kuchukua kwa makusudi sigara uvute, umejifunguza. Sio, nimeeleweka sawa?
Nimekuelewa, yeah.
Ehe. Huo ndo utaratibu ulivyo kwa watu ambao wameingia katika utaratibu wa kufunga.
Okay.
Ehe. Lakini pia wanasema wanachuoni, iwapo jambo lolote kati ya hayo tuliyosema nafunguza lililotajwa nililolizungumza likifanyika ima kwa kusahau au kwa kutokujua uharamu wake au kwa kutezwa nguvu, basi utakuwa hujafungua. Unaona sasa hapa kuna kitu kingine. Wale ambao walipitiwa na yale yaliyokatazwa yanayofunguza, lakini hawakuwa wanajua, ye hana elimu nalo, basi sheria inakuwa hukufungua kwa sababu ulifanya kwa kutokujua.
Kutokujua. Kwa pointi ya msingi hapa ni ile kutokujua. Kwa wakati haya ambayo yametajwa kwa mtazamaji anatufuatilia hapa, umejaribu kuyagusia, yalimtokea kwenye hizi siku za nyuma, kwenye kumi la kwanza na kumi la pili, na yalitokea alikuwa hajui, yeye somo yake iko imeswing na iko sawa.
Yes. Haina shida. Lakini kingine, ikitokea umefanya hivyo kwa kusahau au umefanya hivyo kwa kutezwa nguvu, labda umekamatwa, umepewa sharti lazima ule, kwamba hamna kufunga, pumbavu kabisa, kuna lungu pale, kuna kisu, kuna bunduki, kula, utakula pale, lakini saumu yako itabaki vile vile kwa sababu umetezwa nguvu, yani umetezwa nguvu.
Lakini penyewe wewe unakula kwa kufosiwa, watu wanakuwekea ile au kutaitisha kabisa.
Yes.
Sio sasa useme hapa ndo nimepatiepo hapa sasa, sababu nimete.
Ehe. Ehe. Au ikatokea mtu ameamua kukubaka, mwanamke amebakwa, amelazimishwa fanya tendo la ndoa, basi nia yake ya saumu itabaki pale pale, hatakuwa amefunga.
Okay. Pale pale, yeah. Unajua daktari, unajua kuna vitu vingine unaweza ukawa unazungumza vinachekesha. Kwa mfano hili la kutwezwa, kwa maana ya mtu anatumia nguvu inaweza kumweka mtu kwenye akajikuta kataitishwa akatumia fursa, alafu kwa sababu amekamatwa amepigwa na nini, inakuwa mtihani.
Na sasa huyo anayekutaiti sio wewe mazalu ushataitiwa afu mwambie nipeni chakula nile, wewe unakuwa umefungua mwenyewe. Huyo anayekutaiti akwambie lazima kula,
Uwe.
yaani ushawekewa chakula na kuua.
Na usipokula anakudhuru.
Hiyo sheria hapo inakuruhusu sasa wewe unakula, lakini nia yako itabaki kuwa umefunga.
Hapo sheria ndio inasema kwamba unaweza kutukula lakini itabaki pale pale hapo, sawa. Ya maana
Vingine vinavyofungua ni pamoja na kujitapisha kwa makusudi.
okay.
Kujitapisha kwa makusudi pia inafungua.
Sasa hapa dokta, kwenye kutapisha makusudi kidogo kidogo ufafanue tena. Yaani hiyo makusudi inakuwaje? Kwa mfano mtu labda anachukua mswaki au anachukua kidole.
Unajisafisha mswaki, unajipigisha mswaki, lakini unapeleka mpaka unajitapisha, unapeleka kule ndani mswaki mpaka unatapika chakula. Kikifika tu kwenye mdomo, wewe umejitapisha na tayari umejifunguza.
Bas. Okay. Sawa sawa.
Lakini kingine ni kuingiliwa au kuingilia. Kitendo cha kufanya jimai Kuingilia au kuingiliana kimwili, hilo pia linakuwa tayari umejifungua. Na hapa haijalishi mmemaliza tendo au robo tu ya uume umeingia, ukipenyeza tu tayari umeshajifungua.
Nduna.
Manake maumbile ya kiume yana lile eneo la mbele lenyewe tu lile likipenya likigusa kwenye uke tayari umeshafungua. Hiyo inakuwa tayari umejifunguza.
Umeshafungua. Okay.
Lakini pia ukaleta matamanio au hisia mpaka ukamwagika manii, ukaleta matamanio na hisia mpaka ukamwagika manii, umefungua.
Au hisia. Mani umefungua.
Unakuwa umejifungua kwa sababu hapa utakuwa umetokwa manii kwa makusudi.
Okay.
Hiyo ni moja kati ya. Lakini nyingine ni hiyo kama tulivyosema, kufikwa na hedhi ama nifasi. Lakini nyingine tumesema kurtadi, yani mtu Muislamu alafu akaamua kuacha Uislamu, pale pale ifunga yake inakatika, anakuwa tayari ameshafungulia na hana saumu tena.
Maana inakatika.
Lakini pia kupoteza fahamu, yani ikapatikana jambo likakupotezea fahamu, labda umekunywa pombe kwa lazima, labda umekunywa pombe kwa kukusudia, ama umefanya kitu chochote kile ambacho kimekufanya upoteze fahamu, hapo hapo tayari utakuwa umeingia katika tatizo la kujifunguza.
Fahamu. Fahamu.
Nilitaka tuyaeleze haya ili watu wajifunze. Darasa hizi kila mwaka kuna watu wapya wanaingia katika ibada ya funga na bahati mbaya hawakupata nafasi ya kusoma.
Wanaingia na
Kwa hiyo ni vizuri tunapotumia mitandao mtu akajua kwamba hiki nikikifanya kitanifunguza saumu yangu na sitakuwa sawa sawa. Baada ya kusema haya, sasa tunaweza kuendelea na kile ambacho umekikusudia.
na mtazamaji, Alhaji Dr. Sulle ametukumbusha hapa, muhimu sana kuyasikiliza haya na kuyafuatilia, lakini pia mengine yanamfikirisha na yanakupa nafasi wewe ya kutafakari kwa namna moja ama nyingine. Usije ukatumia fursa ya ukajisahaulisha jambo alafu kwako ukaona kama fursa, alafu baadaye ukasema nilisahau. Kuna watu wana tabia hiyo pia kwamba anafanya makusudi alafu baadaye anasema nilisahau, hebu funga yangu inaendelea au iendelee. Na wengine pia wanapiga simu anamuuliza ustadhi, vipi, nilikuwa 1 2 3, lakini kama sio makusudi basi umesikia hapa maelezo ambayo yamejitosheleza kwenye maelezo yake Alhaji Dr. Sulle. Asante kwa wewe ambao unatufuatilia sasa hivi hapa kupitia TikTok kwa kuwa live kabisa. Endelea kutap tap ili uhai wa TikTok account yetu iendelee kuwa hai na wengine pia wapate kuona kile ambacho kinaendelea hapa. Kwa tap tap vile ambavyo utaweza, na asante kwa wale ambao tunafuatiliana kupitia YouTube channel ya Islaah Islamic TV. Asante kwa kusubscribe channel yetu, kushare na kulike kama ilivyo kawaida. Na hapa niko naye Alhaji Dr. Sulle, mkurugenzi wa taasisi ya Islaah Islamic Foundation yenye umiliki wa vituo vya dua vya Islaah Islamic Dua Center, lakini pia ni mhadhiri wa kimataifa wa dini ya Kiislamu. Kwa sasa Mau Mushamas ndio habari ya town. Waswahili wanasema hivyo wenyewe, Mau Mushamas ndio habari ya town, habari ya mjini. Nikisema habari ya mjini, pasina shaka yoyote kwa wewe ambaye unaweza kufika hapa Islaah Islamic Dua Center, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3, unayapata maji yako haya, maji tiba haya, maji yenye dua, maji yenye mkusanyiko wa maeneo 7. Kwa maana ya namna ambavyo maji haya yanapatikana, yanachanganywa kutoka vyanzo 7. Vyanzo 7 si haba. Nikisema vyanzo 7, Alhaji Dr. Sulle amekuwa akivielezea mara nyingi katika baadhi ya maeneo ikiwemo maji ya kisima, maji ya mvua, maji ya maporomoko, yanapatikana humu. Yako maji aina nyingi ambayo kiuhalisia unayapata hapa. Gharama ni ndogo sana Alhaji, maji haya.
Kabisa kabisa.
Gharama ndogo sana. Na unayapata yatakusaidia wewe 3,000, si ndio?
3,000 ya Tanzania, hata tusizungushe maneno.
3,000 ya Tanzania.
3,000 ya Tanzania ni kama maji ya kunywa yanavyouzwa maji mengine. Lengo letu sisi watu angalau package tu wailipie na transporter.
Bas.
Yaliyobaki yote si tumefanya fisabilillah. Kwa hiyo tunakwenda kuvunja ngome za adui kwa gharama nafuu. Kila maskini awe na uwezo wa kujimudu kutatua changamoto za mashetani, changamoto za uchawi, changamoto za hasadi katika mlango wa ndoa na mahusiano, katika mlango wa biashara, katika mlango wa kilimo, ufugaji, mahusiano, nyumba na kadhalika. Kwa hiyo tumeyaleta maji haya, tunataka jamii ifaidike.
Sasa uzuri wa maji haya najaribu kuyakamata na kuyatazama kwa karibu kabisa, nawe unaweza kuyaona, unaweza kuyatumia unavyotaka, kama ambavyo maelezo yamekuwepo kwamba maji haya unaweza kuwa unakunywa tu nyumbani kama maji ya kunywa mengine, lakini haya maji pia unaweza kuyatumia kwa mifumo tofauti, kwa maelekezo ambayo yameelekezwa kwenye maelezo yapo kwenye karatasi ndogo hapa, yakielezea namna ambavyo unaweza kuyatumia. Unaweza kuyatumia kama tiba sasa, kunawa, unaweza kutumia kwa ajili ya kunywa, unaweza kuyatumia kwa ajili ya watoto, yani kwa namna ambavyo unaweza kuyatumia. Sasa kunywa kama ya maji mengine inaruhusiwa, unaweza ukachukua chupa zako 10, 20, 30 ukayafanya kama maji yako ya kunywa nyumbani, wala hakuna shida.